Gati. Nona ũrĩa ũndũmagĩra mbia ta brother yakwa. Ah, thank you. Thank you, Ken. Thank you. Thank you so much, brother. Thank you. Thank you, thank you. Una brush na utakenagira mbia. Kama hupendi pesa is your problem. I'm sorry. I love it. Scott C alichangiwa guys na Mwiti 403K. Okay. I have no idea that one. I don't even have an idea who Scott is. And thank you. Alichangiwa 403K. Obinna na Charger. Obinna nasikia kulikuwa na drama ya Charger. Vijana wenyu ni kama walipeleka ushamba kwa town ya wenyewe ambayo haitakagi ushamba nikisikia. I don't get it. I don't get it. I don't get it. But Obinna, I don't understand. Obinna ni kama siku hizi. Ndiũĩ kana ni ndĩrona, but Obinna ni kama siku hizi ako na makasiriko mingi sana. I don't know what is wrong. Labda hayuko sawa. I really don't know. Mimi nilikuwa naona ni kakiburi. Personally, I've always have my own conservative. I've never even talked about Obinna. I've had my own conservative opinions about him. I've attended his interview. I didn't like it at all. I didn't like it. Nilikuwa huko kitu saa 4. Tulikuwa tunafanya interview kitu saa 7:30. Na uko huko nje kwa baridi and I didn't like it. I actually nilikuwa nimeona ka attitude, but now without judging, because I also listened to him hata ile siku alikuwa anaongea kwa mazishi ya Sharkido, and I think before you judge people also it's good you maybe
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
yeah, the same way Cindy anaamkanga anasema nataka fridge ya ngiri 100, tunachanga. The same way Githaiga aamke aseme nataka kikombe ya ngiri 50, that's fine. I don't see a problem with that, okay? Sio nikiwa shida kubwa. Na Hana, she's a pregnant woman. You don't start addressing her. Nobody is addressing Hannah Benta. Nobody. Even women are not addressing her. Okay? Even women are not addressing her. You are no, you are a man. Let her first. It's her time. Let her be. She's allowed to be. Eh? Saisi hata unaona saisi hata huwezi mjibu, atakukanyaga. Atakuwa na emotional sijui ni nini. Wachana na yeye. You are a man. You of all the people, you are a father. You should know these things. You don't want somebody disturbing your wife when she's expecting. Yeah? So please, let her be. Helen Muthoni anataka gari. Haina shida. Haina shida, washa watu wanunuliwe gari. Si mnanunuliaga mpaka mafadha wenyu? Kwa nini mna pretendigi hivi? You even buy to your fathers in church. Wale mnawapatia sadaka kila Sunday, mnawapea sadaka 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 na bado mnawanunulia gari na mnafanya mpaka harambee. Si mnanunuaga, mnauzaga mpaka ng'ombe. Mimi nimeenda ushago nikakuta mtu anapeleka mpaka kuni kwa harambee ya kununulia father gari. I have seen people wakipeleka kuku zao za nyumbani, father agũrĩrwo ngari ngũkũ. Kama mtu anapeleka kuku ako ushago, iko wapi shida mwingine akishaga yake? Shaga. Kama unaona ni vizuri, kama unaona for sure, for sure, for sure. Mwana huyu ni witu, hafai kunyang'anywa gari, anani brace, anani role model wangu. Shaga my sister, shanga. Ni pesa yako ulitafuta kivyako. Nobody taught you how to look for it. Nobody will teach you how to use it. Kila mtu ako na njia tofauti za kutafuta pesa. Wewe labda hata unaosha mafi huko Gulf. Mwingine ako Amerika anaosha mushushu makamasi na uji. Mwingine ako Kenya ni kwendia rendi ata Githaiga twakorwo ndaire ngĩkwo. You never know. Kila mtu ako na njia zake za kutafuta pesa. Please, nobody will teach us how to use our money. Ukitaka kuchanga, changa. Ukitaka kwenda nayo dashi, enda. Wenda gucinyua nyua, my sister, it's yours. This life is too, too small. Tuanze hapa, tuanze kukushindana hapa tukipagiana mpaka mtu vile atatumia pesa yake. Excuse me, use yours the way you want to use. Become Donald Trump, become a billionaire. Ya kwa ndona ngiri 3, let me use it the way I want. Nikitaka kwenda kukunywa, wacha nikakunywe, please. Nikitaka kuchaga, wacha. Nikitaka kununulia mtoto ya Hannah Benta diaper, wacha ni huyo mtoto ni wa TikTok. That is a TikTok baby. Huyu mwana aciarirwo haha tap tap. Tunajua baba, tunajua mama. Hata tuliona process of formation. Eh? Tulisikia ma recording, tuliona mavitu mingi sana. Please let her be.
Haya, hapo kwa billions niko hapo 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 kanyagia. Mundu enda gwetha mabilioni tafuta ini yako. Lakini washa kuona kama unataka kuwa bilionea, unaona kama Githaiga anataka kuwa bilionea. My sister, you are in that alone. Githaiga, wewe you are in the business of billionaire alone. Let me be. Kuna mtu sasa anaambia Mungu nikipata ya kukula sapa. Kuna mtu kila ya sapa. Na akipata ya sapa ako satisfied, well, good. Hii maisha haitaki pressure. Ah, no pressure. Mundu ni ahijo ni make. Nima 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 nima. Ati tuliona wewe ukuona ile Hana Benta na baba ya mtoto. Eh? Thenga thenga ni tantaranta. Githaiga tahe kaguku kamwe. Ya nani ni kuheo ndaheirwo. Njukiraga thaa 11 nguhe. Nimekaa hapa nikiamkaga saa 11 nikuje nikupe. Wewe. Eh? Nguhe ngũkũ ciakwa ũndekerie matumbĩ. Hi Dan Gushi. How are you doing, Semeji? Kwani umelala? Hujalala hadi saa hii? Amerika mtu mulako masaa ni saa 6. Hamjarara? Na sasa ndio mtu anatukananaga juu hakunaga watu wa Amerika saa hii. Sasa ni usiku sana huko. Mtu ako on saa hizi labda mlevi. No anga mlevi unless you are drunk. Labda uko umelewa, uko hapo kwa kitanda una scroll, eh? Waka nyakati ni za kubreki. Nyakati ni za kubreki. Saizi I know it's very night. Sasa ndio unakutaga unapigiwa na akina Okaro. Sasa hiyo mtu ako hapa eh. Saizi akina Okaro na akina Melupliti wako maji wanakunywaga wine. Wanakunywaga wine kuma tinywaga kiria. Kwani hujatoa rock? Sijatoa rock. Honestly sijatoa rock. Jana nilikunywa usiku lakini sijatoa rock. Niliamuka ndathi kwa nguku. Hakuna luxury ya kutoa rock huku. Unakuja Lironi when? My mother stays around that place. Nakujanga Limuru. Nijokaga Limuru. Mami ikaraga na kũu. Kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Lakini iPhone inakuanga ya kudanganya watu. Eh. Mimi niko na smooth maheni. This iPhone really cheat people. Unaonaga venye akina Hana Benta wanakuwaga weupe. These things cheat people a lot. You do believe ati ngongongongongo. Mimi nakaa hivi smooth. Maheni uongo. Wacha ni. Unajua najiangalia hata siamini some things. This is not me. Yes, at least Samsung hainidaganyi. Kwa black spot inaonekana, thudoni inaonekana wega. My friend, this iPhone zinadanganyaga watu. Ndio maana akina Tisi anaona kaa nyanya. Mahianaga nyanya cia iganjo gũkũ. Unasoro fasada mpaka komanda anakuwa mweupe, nikashangaa kwani amepaka mkorogo. Kumbe is these things. Is these ones. Na bado sijaweka filter. Idekira filter. Eh? Ah, iPhone is something else. Eh? Eh? Nginya ngahana wa Kevin. It's iPhone. It's iPhone, it's iPhone, it's iPhone. Ongea kuhusu Tugege. Wewe mimi ni Gachagua. Wacha Gachagua ongee mambo ya Tugege nani? Mimi sitaongea mambo ya Tugege, mimi nakunywa chai ya Cindy. Huyo ndio lika yangu. Tugege twanyu tinyu mwacagũrire. Ndiarĩ kuo. Niĩ kwanja ndarĩ Azimio. Wanja alilipwa, sijui kama alilipwa. Nitukumenyana tuthie na mahoya. Tizian was just sharing. Hapana, I was just saying Githaiga uko brown. It's iPhone, my sister. Usidanganywe. It's iPhone. I'm still the same Githaiga. Najiona na haka kangu ka kitabu. I'm still Githaiga. I'm still that one. I'm still. It's iPhone cheating you. Hadi nanitoa butu zinakaa kama ziko black. Ati zinakaa kama zinakaa systematic. Ishi. Isi. Onadiri down hata ndinacio. For the first time nimeona niko na hizi vitu as if they're important. We.
Hadi uko na smooth face ni iPhone. What has been happening here? Hebu niambieni kaka, nini si mkorogo wewe? Ni keusi aka ni filter tu, si filter nimeweka, imagine ni iPhone. Siri ni iPhone. I've realized ladies, siri ni iPhone. Tuchukua iPhone. Hiyo siri sikuwa najua. Hiyo sikuwa iwapatia hiyo nini? Bibi sawa, bibi sawa ni kama bibi sawa ilikuwa ya wamama. Bibi sawa ilikuwa ya wamama. Wamama marafiki wa Hana ndio walipagaga hiyo bibi sawa. Walipagaga, it was good. I did not see a problem with it. I saw it. Nilikuwaga nafuatilia online. Although sikuwaga huku TikTok, but nilikuwaga naifuatilia somewhere. Eh? Nilikuwaga naifuatilia somewhere. Umechangia Helen? Hapana, sijachangia Helen. Eh? Sijachangia Helen. Mission million million million. Sijachangia Helen. Kwani kuna mshago? Kuna mshago? Na watu wachukue votes. Ehe. Kwa nini hujamchangia wewe? Sitaki upusi, ni pesa yako anatafutaga. Yewe. Usiulize sana ukue ndukorie muno korwo comfortable. Hey, mam. Usiulize sana, nimeuliza kwani kuna mshago. Usiniulize kwa nini hujamshangia. Ti mbeca ciaku thũkũmaga my dear. Thũkũma ciaku kana ũbange cia mũthuriguo. I'm not your husband, ndiriaga kĩino. Wewe, iti uambie bwana yako kwani uliza hizo maswali bwana yako. Helen ameniuliza swali nikauliza vizuri kwenda mũcango ndũreke acokie. We gĩtumia kĩnene rĩ, nĩkĩ ũranjũria? Eh? Ũranjũria kĩ we? I'm still waiting nione. Husalimiki tena, nasalimika hai. Saa ingine watu wengine wanakuwaga na audacity ingine too much. Unaona mtu tu ni mkubwa, ena ciana ithatu. No ciũria oragia gũkũ ta unaona ni kama mtu ako kasi. Githaiga no nginya ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ nĩkĩ ũtanacanga. We nĩ wacanga mama? Mũthuri guo nĩ acangĩte? Haya, niĩ nĩ njũĩ mũcango ndiũĩ. Ithi ndirakwĩra ndiũĩ. Haya, ndũgagĩkorwo ngĩa ũbangĩre. We. Tareki njĩrwo. Ken we Ken. Wewe Ken. Tupe chai ya Facebook. Facebook hakunaga chai. Ikoragwo migando migando migando. Na wamama wa pesa wale na siasa. Facebook ni ndikoragwo kiria. Kwanza naendaga huko kwa sababu siku hizi tuliwekwa monetize. Monetize riu kuu no kupasha na kupasha na kupasha. I don't even like it. Lakini na postigi because iko na pesa. Eh? Ako na mshago ya gari. Oh, Helen ule wa gari. Niĩ ndĩ nayo. Niĩ ndĩ na ngari. Hata hiyo ya mshago kidogo kidogo niko nayo. Unajua kuna ujinga ingine mimi siwezi fanya. Wacha nifanye, wacha niseme, si kila mtu ako na haki ya maoni, na pia nilishatoa maoni nikasema watu wamshangie wakiweza. Lakini because you have asked me myself ni ndingĩkũgũrĩra ngari itarĩ. Na ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũgũra rĩ, thiĩ ũkagũre. Hata watu ushago wananunuliaga mafadha na wanafanyaga nini na wanafanyaga nini, that is fine. Mimi sijasema Helen kuitisha gari ni makosa. No ta ũrĩa ndauga Hana Benta kuitisha whatever anaitisha si makosa, wacha itishe tu. Mundu ni etie kuria angihota. Ona ni ndenda guka haha njitie kabagara ri. Sinaitisha. Sinakuja nasema sina kabagara, sina uga ya shakura ya kuku. Enda gwitia ni etie. Wenda kumucangira ri, mucangire. Lakini usiniulize Githaiga mimi ati lazima nishange. Na ukiniuliza kwa nini sijashaga nitakwambia vizuri, siwezi kushagia kitu sina. Ndingĩũkĩra haha ngagucangire ukagure ngari na mimi naamuka napanda matatu, tunafinyana na wamama, tunakaa hivi, wengine wanono, wengine wakonde, angĩ maranunga thigino. Mimi ninukiwe jasho bado nikipaga laini, wewe upande gari. Hiyo mimi pagu personally I will not do it. But mwenye anaitisha si makosa. Si makosa tu ninyonaga mabatha magĩtia metagia cia gũthikũ. Please, ndangĩhaimba nduthi. Good. That means hata yako na haki ya kuitisha, akitaka wacha itishe. Kuna watu wanampenda, kuna mafans wake. Na wakisikia watamnunulia gari ingine mpya. In fact mpya enye si ya kulipa mdogo mdogo. That's fine.
That is fine. Na ni vizuri pia ukiwa na gari ya lipa mdogo mdogo. Kwanza TikTokers, let me give you this advice. Ukiwa na gari ya lipa mdogo mdogo, please tell your fans in advance. Kama akina Cindy. Gari ya Cindy ikishukuliwa leo, watu wake wanajua wataweza saidia kulipa hiyo gari, haikuwaga ya in your own. Ni vizuri unaambia watu mapema. Ucio unaona ni arite andu tene, rĩ ni rĩake rĩoywo. Wakashaga tena wanashaga. That is how it's supposed to be. Unaambia watu wako mapema. Kama unawadependia, especially TikTok beggars, Hannah Benta na wengine. Kama gari yako ni ya loan, Tisian. Badala tunakaa hapa tena tunaanza kuona watu mnahamia bedsitter, mko na drama, sijui mnahamia single room, aga mnaona shetani, mnaona. Before all that drama, tell your people in advance. Gari ĩno ĩkoragwo ya rũni. Ĩngĩkoywo nĩ mũgaka atĩa, you will come help me. Mutakuja through. Lakini all of a sudden mumeanza kuona shetani na kuota na sijui kwenda ku, I don't understand. Please tell your people. Na tondu inyuangi watu wengi sana, almost 98, na ni mũramenya 98% yenyu, na si vibaya, na semi gari ya rũni ni vibaya, no tondu mũramenya ngari ici ciothe tukoragwo nacio bara ni cia rũni. Please tell your people in advance. Tell your people in advance. Tutigakuona ũtarĩ ngari tukamaka. Tap tap sengine naenda saizi wote wako Kenya, akina Kenem no ũranjikiria kĩndũ gũtirĩ. Aya me Kenya, kutoi sisi katuo sisi e Kenya. Ndũkĩmuona haha, hakuna hata alishaji. Kenem niwe huyo e Kenya. One day wote watakuwa huku. Tell your people in advance. Naona Hereni anafungua pay bill ndani na athoni because watu wake walikuwa wanajua anyway hii gari ni ya mkopa. Mtu kama shukrani ya Nairobi yake ilibebwa ikaenda ikiendaga, akapata depression miezi 2. You don't have to get it. Tell your people in advance. Cindy, thank you, congratulations, na wengine pia follow suit. Na si vibaya, na ndinauga ni uru, msinikanyage na mseme niko na wifu, sina wifu, ndire yakwa ndinauga ndinayo. Please ndaria na ngoro ĩmwe please. Andũ nĩ mauge tene ngari ciao. Haya, especially hizi ambazo zinatutegemea. Hizi zinategemea sisi TikTokers, tuambieni mapema. Unaweza enda huko gari ipate kidamage. Kama ni haya, tuambie hii gari yenye nakuaga nayo ni haya. Ndugetio milioni nyukwagurukage. Na wewe hutaki kuja kutuambia ama ukuwe na aibu. It's very wrong. Tell us mapema mapema, please. Bwana yako ni Mruya Githaiga? Hapana. Uhu. Hapana. Githaiga mtoi alisasaliwa? Hapana, ako kwa incubator. He. Very true bro. Kemwendete mucenei. Kene mwendete mucenei. Niki mwendete kumenya ciene uguo? Masa mnaniuliza mpaka maswali ya wakuga. Eh? Maswali ya wakuga. Eh? Mimi ni maraya, mimi si mkuga. Hmm? SW by profession, retired SW, that is. A retired one, but by profession SW, please. Maswali ya wakuga edo kuulize makuga. The ukoli ya wakuga. Haya. Haya, musene tule sasa hitio na nini nyendete musene, napenda mushene. I love mushene. I love it, I love it, I love it. Alafu najua kwanza kuna baby shower ya Hana date 7. Ni kinyite. Kuna ya online baby shower tunaenda, tunakuja online. Hiyo ni mushango. Wiri, wi Friday. Ikara yaka ni kaharambee kangi turetwo. Hii ni harambee tunaitwa tarehe 7 kuna harambee, tagaso tagaso. Tarehe 7 kuna harambee. Kwa Hana inaitwa online baby shower. Hey, online baby shower tuko kati ya nani simo sinyi mlitusaa. Tutafanya nini? Online baby shower on iko date 7. Koguo kau ni kaharambee turatangatha. Akwapi Don the King, wacha nikutagasie mapema mapema. Unatayarisha hata kamia mbili. Kaharambee ka mweri mugwanja tuko na kaharambee. Tuko na kaharambee ya baby shower. Of course, si kaharambee inaitwa online baby shower, lakini si mnajua tu lazima tutakuja. No nginya tugoka na mundu agoka na ki? Na kanyamu enyitĩire Lusekinuthia. Ukinipatia hiyo magi mani ĩtagwo atĩa? Mani gani? Lusekinuthia na Tagasa.
Usijifanye hujasikia kwina harambee, kwina bibi sawa, kuna harambee bibi sawa, tutakutana kule kwa our sister. Unajua mimi ni uncle, sitaki aibu. Na kwanza kuna hii kitu nataka na aibu naye, niko na aibu sana siku hizi. Ndina gisonoko muno. Tukienda harambee guys, tuendage hata sisi. Unajua watu wetu tunakaa kama hatuchagagi nowadays. Ndio ndona ku uga timu Githaiga. Timu Githaiga. Unajua baka mtu anaibika kwenda kwa hizi ma platform kufanyisha wenzako harambee, wanasema huendagi. Tondu ariri mutiukaga na mwoka ri mugaturuma. Saa ingine lazima niungane na watu hata kama hai make sense ingine. Na ungana nao at least uko ni watu makindo onako ndutumite unani support. Send 100 timu Githaiga uguo ukani support nigetha riri next time hata naitwa kwa hizi mavitu ni ndirarugama giti no ngeka guku maharambee onani ngasupportwo no ngasupportwo no. Unakuja unaandika hapo chini young daddy, wewe kwanza ni wa Dubai, they know you. Ano huwa sending 5000, yani unatuma ile uko nayo ndio utume matano matikajigwe ugatuma kiria wina kio, lakini hata kama utumi unaandika hapo timu Githaiga, timu Githaiga at least uguo ugatuma kanyamu. That is how inakuaga. Please tunaenda huku kwa kina nani, kwa kina Beja, kwa kina nani. Ningithi kwa kwa mama Gift ndira na mbia, ndari na shilingi ngiri icio, shilingi 5,000. Sikuwaga najua nitaenda kutangaza nini, ndiramenya haria ndakinya no ndiambatio haria mnatakaga nyinyi, you know, you give me a name without na hii mambo ya Chris. Chris, we will talk with you hata wewe. Saa ingine ndiye muriu thaa ingĩ Githaiga ako hapa, Githaiga ako hapa, chukua microphone Githaiga, ndirĩ na gĩa kũruta. Naenda mpaka pale na shanga. Tugithii kwa Beja no tugacanga, hata si timu Githaiga tutaenda kujionyesha uria moka kuiona ni hata si tutachanga, tugathi na 100,000 ngwa. 100,000 ngwa hiyo siku ikifika, si ndio? Kwa kina Beja tunaenda Ukambani. Haya, nimeona watu wengi wakisema Mama Gift hakumalizika kusaidika, na watu wengi sana wanabishana. Wacha niongee about that. Ladies and gentlemen, Mama Gift hakuweza kusaidika, hakupata pesa ambayo alikuwa anahitaji, na ambiwa anahitaji 15 million. Ladies and gentlemen, sio lazima hiyo siku tungeweza kuraise 15 million, lakini pia haimaanishi tumelimitiwa from raising money ya kusaidia Mama Gift and Gift. We can actually organize. Tuna organize maharambee online. Akina Chris, akina nani, akina sijui Frapa, badala ya kubishana, andu maikare thi, tukue platform moja watu 15,000, twende tukashange. We have changered a million shillings a night in these platforms. We have changered for Gen Zs over 800,000 shillings in 2 nights, 900,000. Watu wanaweza kaa chini na wachange. Tunaweza ongezea milioni zingine mbili, tunaweza ongezea milioni zingine tatu. Badala tuanze kubishana tusiende huku, tuanze turudi kwanza kwa mama Be. No, we don't even have to take that journey. We can, hizo mafuta ambazo tulienda nazo mnatuambia tuende nazo tena tafadhali. The money is what we need. We have already gone, we have seen that girl. There is no need again ya kufanya another rally. No. There is no need. That love you have already shown. Now, what can we do? Watu wanaweza kaa chini, watu washe kubishana, tigai wana, ikarai the milioni 10 ti mbeca cithiaga ikarogotwo na muthenya ũmwe. Hizi ni pesa ambazo consistently they can be raised and we can do this because we have done even greater things. We have changered more than a lot of millions here in a week. TikTok, we can do that. Watu wote washikane, watu wote wakuje pamoja, tuseme this is ours. Gaka ni gaitu. We do that. 2-3 nights we shall have added some 3 millions. Badala ya kubishana sana. Huyu alifanya, huyu alifanya, mimi hata sitaki kuongea hiyo maneno, ndikwenda kwaria muno just because of one thing. By the way, wale ambao wanaona Githaiga hajaongea, kuna wale ambao walikuwa wamepanga kunikanyaga, baka mkalipa marafiki zangu wengine wakuja wanikanyage wakaniambia, baka mkaambia marafiki zangu wengine mtawapatia kazi ya kwenda kwa serikali wakaniambia. Nimenyamaza tu kwa sababu it is involving a very innocent baby and the family. Nikio ndakira ũguo, ndakira ũguo, ndakira ũguo. Do not take my silence for a minute, do not take it kwa uoga. Ngirĩte ũguo tondũ wa maũndũ maingĩ mũno. Mwana ũcio na nyina, hivyo tu, hivyo tu, hiyo tu ndio inanifanya, because that girl, that Mama Gift, she's a young lady, she's vulnerable, ako na mtoto anahitaji usaidizi. Hapo tu. Angĩkorwo ti hau, tungekanyagana hapa, tungekanyagana kama baya ba Na do you know sisi tukwagi waoga kama baya baya kama nini nini, tungekanyagana we would have made, oh my God. Mimi kwanza nikisikia kuna mtu analipana nikanyagwe, mimi nyendaka tuonane mundu kumundu na tungeonana hapa, tungekanyagania hapa, I swear. But because of baby Gift na mama yake and the family and the vulnerability and for the sake of unity ya watu, no wars, no fita, no violence. But Githaiga doesn't run away from violence anytime, any day, bring it on. Ebu nitafuteni kwa njia ingine isipokuwa ya huko kwa kina Gift. Nitafuteni kwa njia ingine tupatane hapa. Tupatane. Turute kora na ni ndute. Tukanyagane. Niki. Mtu aingie atoe nguo aingie kwa bafu, nitoe nguo niingie kwa bafu. Tukutane kwa kiwanja. Ah. Anyway, twende naro. So I was saying about the entire issue. Mama Gift, we can do that. Watu waache kubishana, andu ni matige kwihura ithuri, andu ni matige tutaenda huku, tutaenda huku, stop that. Watu wanaweza kutana just before hata tuende kwa Mama Benja. We don't we have a whole month. We can have a very good one week of mchango. Akina Lady Jacqueline, akina nani, watu wote waletwe. Watu wote, watu wote, watu wote, and we can take this person even 15 million inaweza fika. Trust me you. Okay? Ndikwenda kwaria muno ihoro ucio. 14 million is a lot of money, kuongea ukweli. It can't be gotten in one day, but together it can be gotten. Itiguo. Haya, kitu ingine, niulizeni kitu ingine. Scott na Nyasu. Scott ni nani? I have no idea that. I have no idea who Scott is. Eh? Sijui Scott ni nani. He musene oge. Aha, ni thaa 6 lakini. Sijui Scott ni nani honestly. Janabi na Cindy niyo anadiaragia. Wacha wapeane miba. Wacha wapeane miba. Sasa hiyo nitaongelea nini shwari? Hey, Roch sent TikTok Universe to Miss Mwakio auntie. Hey, unaona venye universe inakuanga strong. Mtu akitumia universe the whole Africa must see. Sasa mmeona nyinyi wote Roch sent a universe to Mwakio. It is happening. That is how strong a universe is. Sheila lost a girl. Dad in jail. Okay. I have no idea. Sami Kioko. Sami Kioko nimesikia story yake, naona anapigana na Wafinya Deti. Nani Wafinya Deti hata wewe ripa Sami Kioko. Ni vibaya mama yake ako na nani amenitumia pesa? Ken. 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 Ken, thank you. Yo, Ken unakuwa ka brother yangu. Ah! Ah, alikuwa chimuitwe gati. Naona ũrĩa ũndũmagĩra mbia ta brother yakwa. Ah, thank you. Thank you, Ken. Thank you. Thank you so much, brother. Thank you. Thank you, thank you. Una brush na utakenagira mbia. Kama upendi pesa is your problem. I'm sorry. I love it. Scott C alichangiwa guys na Mwiti 403K. Okay. I have no idea that one. I don't even have an idea who Scott is. And thank you. Alichangiwa 403K. Obinna na Chaja. Obinna nasikia kulikuwa na drama ya Chaja. Vijana wenyu ni kama walipeleka ushamba kwa town ya wenyewe ambayo haitakagi ushamba nikisikia. I don't get it. I don't get it. I don't get it. But Obinna, I don't understand. Obinna ni kama siku hizi. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrona, but Obinna ni kama siku hizi ako na makasiriko mingi sana. I don't know what is wrong. Labda hayuko sawa. I really don't know. Mimi nilikuwa naona ni kakiburi. Personally, I've always have my own conservative. I've never even talked about Obinna. I've had my own conservative opinions about him. I've attended his interview. I didn't like it at all. I didn't like it. Nilikuwa huko kitu saa 4. Tulikuwa tunafanya interview kitu saa 7:30. Na uko huko nje kwa baridi and I didn't like it. I actually nilikuwa nimeona ka attitude, but now without judging, because I also listened to him hata ile siku alikuwa anaongea kwa mazishi ya Sharkido, and I think before you judge people also it's good You maybe try to understand them. So I don't know, nikiangalia Obinna in another eye, I think something is wrong. I think something is wrong, but I don't understand. I don't really understand, but I hope he's fine and he'll find peace. Sijui kwa nini anakasirikanga hivyo. I don't really get. Kwanza kwa kamera, I don't get that. I don't get, but I hope he's nice. If you are his friend, you can check out on him, yeah? You can check out on him. Aha. Obinna interviews mtu kulingana na status. Kuna hiyo, there is that part of him that I don't like of interview. Yeah, not even from my own experience, from the experience of others. I've looked at him interviewing other people. I've listened to how he interviews them na ananyururangia watu. Kwanza moja ilinikasirisha ni moja ya moja. Na wacha kushida ukiniuliza macho. Ungekuwa umesoma kitambo sana, ukuwe optician, ungekuwa unajua shida ya macho yangu ni gani. Otherwise don't ask me. Angĩkorwo ndwathomire tigana na maitho makwa, ti maku, maku me sawa, wĩna mo merĩ. Kĩu kĩngĩ kĩrakũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ ũngĩathomire ũtuĩke ndagĩtarĩ wa maitho. Angĩkorwo ũrenda kũmenya kamenyi wa ngatia, maitho nĩkĩ, maitho nĩkĩ, maitho nĩkĩ, kamenyi nĩ ũngĩathomire ũkorwo ndagĩtarĩ wa maitho. Ngwaragia cia Obinna, Obinna rĩ, akona hiyo kunyururia. Kuna ile nilionaga amenyururia ule kijana anaitwa Goliath. Unakumbuka Goliath? Hiyo story ya Goliath, hiyo ka interview iko ni bamba. Haiko ni bambanga hata kidogo. So from then I thought that, oh, this guy is not very nice. All of a sudden nikaona akilia, nikajua kuna shida. So I understand him. I really hope he's okay. Akina Chris wakufanyishwa interview waliambiwa postponed, na ujue walikuwanga amepostponiwa tena before. I really hope it was out of the reasons they gave them. I really hope it was not out of the reasons I am suspecting. Sitawaambia juu sitaki vita. Siwezi waambia my mentality juu sitaki vita. I don't want violence. But it's okay. I really hope it is because of the charger thing and everything, but not because of what I'm thinking. Sitaki kusema sana. Mi sitaki vita, ndikwenda haro. Sitaki vita. Elvis, hi. Ken, thank you. I want your support, Githaiga. Aki naomba unipandishe kwa live yako niuze cap wigs. We, nani huyo amenitumia message hivyo? Nani huyo anataka nimpandishe kwa live yangu auze cap wigs? Ako wapi huyo? Yuko wapi huyo? Anauza cap wigs. Cap wigs ni nini? In the first place. Hello ati hi. Hena mundu andumira ka message ka pop haria hua. Hiyo namba nasemaga ni ya M-Pesa. Sasa mnanitumia kunifanya nini? Kunihoga. Mnaitumia kunihoga. Wig za kofia. Wig za kofia. Zimeshonewa kwa cape. Eko ucio riu no. We wa cape wig wiko. Hapa kwa hawa watu wako kwa box hawakai kuuza cape wig. Huyu kwanza ako level 21. Huyu hakai kukua na shida. Hey, Saint. Wendo hana thina, wendo hana kiria. We hukai hasura wa kuuza. Abiba Muhammad ndahana thina onake. Muthoni wa nini? Wa mawigi. Wa mawigi. Eta kwa atia. Hebu nitumie tu hiyo namba umenitumia nayo, nitumie jina yako. Nitumie jina yako Lili. Lili nyie hamkai masida. Hiyo hamkai kuuza wig. Ni ndarora mundu. Unajua saa ingine na hivi ni vizuri. Unaweka profile hata mtu haisi kunini. Haisi kujua. Tuambie kama Wanja amelipwa. So ndio ukaulize KRA ama Central Bank. Mimi unaniuliza maswali gani wewe mtu mzima unaniuliza maswali. Ndio kama ulili ule M-Pesa. Ndio kawa Wanja nĩararĩhirwo.
Ndio. Mimi na nikikuta na video nashukua, nafanya video, nafanya video. Si ati naenda nikifuata nikijua kama amelipwa, kama hajalipwa, kama I'm not an agent. Deal wako. Mimi si nini? Ita kwatia. Inaita kwatia hii ya ku hii wanapigaga simu watu 64. Tara. Mimi si tara wa kuitisha madeni. No nginya nganyua cai tugakanyaga ũrĩa tũrakanyaga. Moving on. Si unaniuliza maswali ya last year. Hey. Umesalimiwa na Kioi. Kioi Kioi rera ndani. Ate ndigitĩta wa nyuri. Rĩu ũyũ wa kĩrĩa rĩ, wa wigi rĩ. Hai. Rire. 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 He. Hamuna data? Ate ndigitĩta wa nyuri. Nini waikia njago kiuraga. Huyo wa wigi kama nitumie message washa akae tu na wigi yake. Vijana message. Kioi. Washa kutuma ruhusa.
Yo, hi auntie.
Badilisha washa kutuma ruhusa.
Hi auntie.
Mimi ni anti yako.
Sasa sikia nikwambie wewe mkulima. Na siku hizi nimeona uko na karoti mzuri sana, ni mzuri sana.
Ehe.
Nitachukulia Lady J kadhaa manake anazitumianga sana na apiki nazo.
Karoti zangu ziende zikawekwe kwa nini wewe?
Sasa sikiza nikwambie.
Ehe.
Sasa unajua ile wimbo inasema everything you touch surely dies. Sasa nikwambie,
Sasa situpee kwanza update Kioi, mimi niliongea na wewe ukiingia kwa mahakamani.
uko na lawyer?
Tuambie tu. Nitapata leseni ya kushagisha.
Unaona ule, mimi naitwa Geoffrey Mosiria na ni katibu wa mazingira hii Nairobi. Unajua kila kitu ameshika.
Nilisikia Maurice ati anataka ati alikuwa mgonjwa, ati alianguka, alisikia alipelekwa kotini akaanguka. Hujasikia udaku hiyo? Ule Maurice anasemaga wa mazingira alipelekwa kotini akafaint. Akaambiwa koti na alifiwa Maurice ali. Iko mpaka ilikuwa kwa news. Maurice is something else.
Sasa
Ehe.
wacha nikwambie na usiambie mtu.
Ehe.
Huyo mtu umesema aligonga mtu wa ofisi, aligonga kamanda kwa ofisi, alafu
Mazingira, mazingira.
mazingira iliharibiwa kwa ofisi.
Kioi tutawekwa ndani.
Twende tu, twende Sonko na babu Owino wako.
Kioi. Wewe na Sonko na Babu Owino mimi nawajua.
Aha,
Wewe utatoka ukifanya Kioi mimi.
usijali.
Ehe, wewe tuambie tu. Ehe, aligoga. Ehe.
Sasa anaitishwa pesa ya nini? Anaitishwa pesa ya kulea mimba.
Alipashika mimba.
Iliingia.
Ehe.
Sasa anaambia huyo msichana usiweke public. Sasa
Huyo msichana akakwambia.
pesa ya kiwa.
Ehe.
Unajua mimi nakuanga na siri.
Akakwambia. Mazingira, mazingira kuna mimba yako huku. Nitakwenda ihuri yako. Ehe.
Mazingira imeharibika, manake ameniambia, na huyo msichana aliniambia nisiseme. Hata saa hii sisemi, saa hii sisemi.
Kama alikwambia usiseme umetagaza.
Hii ni siri. Sijatangaza, kwani hatuko kwa WhatsApp call?
Eh.
Kwani huku ni wapi? Hapa ni wapi?
Tagaso, tagaso, mazingira ni kama kuna miba. Ni kama kuna miba, malipashika mtu wa kasi. Hiyo ni kazi yetu sasa kuchunguza. Tuilia.
Aya.
Alipashika mtu wa kasi, anafanya na kasi naye. Watu wa county, back to you, back to you. Watu wa county, watu wa county, back to you. Wene Saudaku, back to you, back to you. Tushugusieni mtuambie kama ni ukweli. Ehe, tutajua tu. Ehe.
Sasa hii ingine, hii ni ya pili. Hapo hapo kwa mazingira Tunakumbuka alifanyisha watu ndoa, ndoa ikavunjika.
Ile alishikanisha sijui shokora na nani.
Sisi Shakora alishikanisha mtu ule one lege.
Nakumbuka.
Sasa si tulikuja tukashanga elfu karibu 200. Si one lege. Sasa ndio huyu alikuja akaoa na hiyo pesa tena, lakini alioa ndoa ya simu. Sasa si unajua ya simu ile ya I love you, I love you, I love you, I miss you baby.
Ndoa ya? Na mshago.
Yes baby, you have big big. Sasa unajua sahii hatuna pesa, sahii hatuna, ilikuwa ya kuanzisha maisha.
Mshago imeisha.
Aya, hatuna hata tumehama, hatuna.
Ni vizuri.
Walegea ameamua kuvunjika miguu na kuvunjika akili na kuvunja benki, kila kitu imevunjika. Sasa saa hii mkae chini mjue sasa vile mtarudisha yeye huko kwa mazingira. Hatuna pesa, hakuna.
Mazingira ashage tena. Sasa mazingira atashaga yake ama atashaga ya kulea miba.
Sasa saa hii hata saa hii nimeambiwa
Sasa ako na mashida mara mbili, eh?
ndio hiyo message,
Ako na mashida mara mbili honestly.
ndio hiyo. Githaiga naulizwa,
Sasa atalea miba alafu na unaumilia rais ameasha kiherehere of late.
Githaiga naulizwa, kwani atapeleka wapi? Na hata unajua alizimia kotini wewe, alizimia
Na niliona pahali kwa news wakiandika ati alizimia, ati mazingira alizimia after running possible arrest, possible jail term. Akasimia akapelekwa hospitali. Sijui kama alizimia kwa koti.
After koti hivi sasa ndio sijui ni nini ilimtega, lakini alianguka
Akasima. Niliona ameandika, kumeandikwa mahali news.
ama alikuwa JD. Sasa wachana na hiyo. Ili sasa tukuje kwa main agenda. Nakuuliza, kwa nini wewe sikukuona kwa baby sawa
Bibi Sawa ilikuwaga inaendwa na matajiri. Matajiri walijiweka kwa group. Sisi si matajiri tutigitwo kuria. Tutigitwo wewe ulikuwa kama uliwekwa wewe Kawira ako na Kanyari.
akina Kawera? Mimi
Kanyari ndio. Kawira is useless.
kumbe haujui.
Kawira is a bridge.
Haya, sikiza nikwambie, alirukwa.
Hapana, hata akirukwa Kawira yeye ndio kiberiti ya kutoa pesa kwa Kanyari. Wewe kwa Mama Gift nani alikuja na girimia?
Au wacha nikue ngirimia mbili nitoboe siri ya maneno.
Nani alikuja kutangaza girimia? Girimia nani alikuja kutangaza? Si ni Kawira? Yeye ndio anaweza tumika. Kawira hana kitu, ndakoragwo mbeca.
Ilikuwa
Kawira anashagaga rent kila siku.
ngoja ngoja, wacha nikwambie, hiyo ngirimia ilitangazwa ilikuwa ni ya PR.
Ilikuwaga group ya matajiri.
Tulilazimisha huku kwa Swings Mauno ikuje hiyo 200 tukapewa yetu nusu, hiyo 100 ndio
Ilikuwaga mia na wewe pita, usiharibie mwingine jina.
ilitangazwa 200 na wewe uliza, ilikuwa 200
Ilikuwaga ilitangazwa 200, lakini walikuja wakaclarify.
lakini kupeana ya,
Walikuja wakaclarify ni 100 na akapeana 100 kwa Mbugua. Anayo tukubali tukisaidiwa.
sasa
Tukisaidiwa kidogo tuna alitangaza Kawira, unajua naye ako na kiherehere.
hatujakataa.
Unajua Kawira, unajua hata mimi sikuwa naona ikiwa shida.
Sasa hapo ndio makosa ilitokea kutangaza.
Hata utangase 500 na utoe 100. No problem. Nobody had hiyo 100 hakukuwa nayo. It's nothing big. Wale wanatagasaga pale kwa madhabahu wanatagasa 300, 400.
Sasa sikiza nikueleze maneno, wacha hiyo ya pesa,
Nani aliverify?
hiyo ya pesa, hiyo ya pesa iko sawa.
Please. Hata mimi nilikuwaga birthday, mtu akakuja anaitwa Madhai akatagasa na pea Githaiga ngiri 100, hata hakunipea ngiri 2.
Githaiga, Githaiga, haya hiyo Githaiga, hiyo ya pesa haina shida, usiweke kesi hapo.
Siesi.
Hatuko hapo, tusidwell kwa pesa. Pesa, congratulations.
Oh,
Tuko hapa. Kuna msichana alienda kupropose kwa madharau, kwa madhabahu.
Mgani?
Mwingine alienda kuambia daddy wa Kawera, hi, will you be mine?
Nyawira, huyu wa Kamotho. Ni huyu wa Kamotho ama nani?
Huyo
Wa Kamotho ni kama anakuwaga shisi huyo, lakini hiyo inakuwaga kwa damu yao wote. Kila mtu ako na bagi zake. Kama upaki mkorogo, una propose kwa kanisa, unalilia pasta.
Lakini niambie sasa, tell me why aliambiwa kwa madhabahu, wacha upuzi wewe, amuka, hii ni njaa uko nayo.
Na anawapenda. Unajua huyu Kanyari bado anapenda hawa wasichana wake. Unaona venye walikuwaga Murang'a jana? Uliona video akiwa Murang'a? Uliona venye Nyawira anakaribisha Kanyari?
Lakini hao watu waliniambia nifungue sela, niko sela.
Prophet, nabii mkubwa Kenya hii. Kanya wamama walikuwaga wanaibishwa, kulikuwaga wanafungua nyumba fulani walijenga Murang'a. Jana Kanyari akaenda kuifungua. Wamama huko walikuwaga wanaimba. Huyo Nyawira anayepeleka wamama shini kwa shini. Wacha nikwambie huyu Kanyari anawapenda. Wanampenda, si wanamuoshaga miguu.
Halafu
Kama Yesu. Wanafuata tu vile Yesu aliosha miguu wanafunzi wake.
anaosha miguu, halafu unajua Kanyari kiko na pesa.
Sasa
Kanyari is very generous. Kanyari, mimi kama kuna kitu moja najua, Kanyari is generous.
very
Let me tell you something. Kanyari, there is a day he called me. I didn't even have his number. Called me nikiwa Coast, Malindi. It was a year ago, December. Huyo mtu alinitumia 8000 shillings hiyo siku ya Christmas. Githaiga wa chai mambo. Naitwa Bishop Kanyari. Uko wapi? Nataka kukupatia Christmas kidogo. Imagine either ikuwe ni gani ama alinitumia 75. I said, Mungu wangu asante.
Githaiga, let me tell you, it is good to be honest.
Eh?
Eh? It is good to be honest. No matter how bad Nani Kanyari will be before other people, for me, he is a legend.
Yeah. To me he is a good man.
He is a great person.
Honestly, that is it.
He's a good person.
Hata mimi hivyo ndio nasemaga. Eh.
Nakwambia sasa, nyamaza, turudi hapo kwa agenda. Haujamaliza kwa nini wewe haukuenda baby sawa? Na mimi ile wakati ulisema uliwekwa kwa group.
Bibi sawa waitoga digirathire ningeitwa bibi sawa hata nikosa kushona hizo maguo.
Thank you auntie.
Si ningekuja hapa nishinde nalala live tena wiki mzima. Hii wiki yote ningekuwa naangalia Jetoshui. Ningelala hapa live, unasikia kulikuwa kunatoa 5000, hiyo hata si shida. Haya, kulikuwaga kuna falishwa guo. No nginya wikire ta cio.
Ehe.
Ndio watu wakaenda bibi sawa, ilikuwa surprise.
Eh,
Mimi nitaenda ile ya manko. Niguthi gucugia mwana. Inakuwa ya gucugia mwana.
sasa nataka tupange hivi mimi na wewe. Na mimi na wewe nataka tupange hivi.
Ehe.
Mimi nita contribute, nitakupatia wewe kitu kadogo kanusu, nitachukua kwa Kanyari nikupe nusu na mimi nusu. Nataka tuende siku ya watoto kuzaliwa, si mapacha. Kuna kitu nataka kukonga.
Hanako na mapasha.
Haya, haujui?
Twiri.
Yeah.
Hey! Twiri.
Amebarikiwa once, amebarikiwa once. Yaani sai na unajua kwa Hanani baraka.
Eh?
Yaani sai akijaribu kupata mimba ingine waine.
Atawasha sasa ni hivyo. Ata ni hivyo. Heyo. Twiri. Guys, ni kweli.
Eh?
Ni kweli guys.
Ni tuwili.
Ah, simu niambie, unajua kiwe anaweza nidanganya alikuwa ndani, how does he know? Yeye ni maternity.
Mimi sidanganyi.
Uogo.
Ah, ati
Ah, ni uogo wewe. Wewe ni uogo.
kamoja.
Mimi ni anko niko nikishangaa nimekuwa anko ya watoto twiri. We?
Eh? Kwani Githaiga umeniruka?
Twiri.
Nikuulize wewe umekuwa anko na juzi tulikuwa hapa tukamkaa.
Hapana, mimi sijakuruka juu siku anajua. Wewe ndio umesema ni two twins, lakini watu wamesema ni uogo. Ehe.
Haya,
Unajua wewe ni anko, lazima ushoneshe nguo.
haya. Unajua mimi nimefikiria ni wawili kwa nini?
Mm.
Juu mimba haina kitovu, alafu ni kubwa sana. Unajua ni kubwa, sio kawaida, sijawahi ona hivyo. Sasa mimi sijaona, mimi sijawahi ona hivyo.
Wewe no.
Hey.
Wewe ni nugu sana. Hey. Hey. Anyway, tutaenda baby shower. Okay, mimi nataka kusuka, nimekaa hapa nimeshoka, nataka kwenda kunini. Tupatie update ya kwako ukitoka jela. Ulipatiwa cash bill ama ulitoka aje? Are you going back to court? Si tuambie update na wewe.
Okay, tulienda huko tukariot.
Ehe. Ehe.
Baada ya kuriot, lakini wacha nikuambie kitu moja. Unaona, na si kwa ubaya, unaona Wameru vile wanachemkanga, wanakuwa na hasira kama inaweza chemsha mayai. Kwa ground vitu ni different. Walikuwa wanasimama kwa barabara ni kama sisi ni watu wa campaign tukipita, ati hai hai, one time, one time, na sisi tunawaambia ati kujeni twendeni. Walai nakwambia ati enyewe kweli umbwa ile inabweka sana, iwezi kukuuma. Yaani nakwambia tulikuwa tunawaambia twende twende, wanatuambia
Lakini on a serious note, watu hiyo kijiji wanafaa, sijui kama wanafaa wachambwe ama wanafaa fanyiwa nini honestly. Yaani watu wanatoka Nairobi wanakuja kuandamana juu ya mmoja wenyu, mtoto msichana mdogo, hata wamama.
hai.
Wamama mnakaa kando. Wamama mnafaa kupiga duru mwende huko muangalie mtoto amechomeka, mtoto alikuwa anataka kunyanyaswa kijinsia kigono.
Wewe ni mama uko na msichana. Wamama wangetokea tu, mbere ni mbere. Mwana mwana athiaga kaba tugakicage mbere mbere ni mbere, haki ikuage tuambiwe. Polisi saizi wangekuwa washapushiwa, wana clarify maneno.
Imagine Githaiga, wacha nikwambie kitu moja, but ni kama wamebebewa akili. But tell me why ati askari ananiambia ati huyu msichana akipona tunamweka ndani. Nilimwambia aje? Kino wewe.
Akiwa msichana akipona.
Hiyo hakuwa anajua maana ya kino.
Na unajua what? Unajua this case needs to be. Sitaki, I'm fine to give up, Kioi. This case, even if watu wataenda kuandamana, people need to make online noise. Wa make online noise so much so that watu wa get to the bottom of this. Ifikie mpaka IG. Even that OCS, hata kama ana interfere online noise, watu waende ipigwe kerere kerere kerere, watu wasichoke kupost. But again, msi expect ni Kioi na mwingine Priscilla wa Imani watapost peke yake. Hata Priscilla anatishiwa. Priscilla alikuwa ameniambia the day before, wametishiwa, ameambiwa watashikwa, whatever, sijui nini.
Mimi Githaiga, let me stand on this opinion.
Imagine hata Fida wamenyamaza.
Let me stand on this opinion. Eh?
Fida wako wapi?
Yeah. Let me stand on this opinion. I am saying this, and whatever I say here, I stand with it. We are coming back to Kianjai. We are just setting a date after Mama Benja. We will come back again to Kianjai. Wamehamisha sahi kesi kutoka huko
Yes, and online noise needs to continue. Watu wasinyamaze. No, don't give up.
wamerudisha Meru.
Msiwache huyo msichana akose justice ati kwa sababu wenzake hawamsupport. Don't let that happen. Huyo mtu unasikia mpaka ako na kesi ingine kubwa. That is a criminal. That is a criminal. You are worshiping a criminal because he has money.
Wacha nikwambie sasa, wacha nikwambie, bibi yake alitoka kwa nyumba akarudi Oshago kwa sababu huyo jamaa alikula msichana wa miaka 10. Hello.
Sikia. Sikia, sikia mavitu mnaambia. Na sasa hiyo mama hapo mmenyamaza, mmenyamaza, you are harboring a criminal. You are there, seated, nothing is happening. That is, hata unajua even before people leave Nairobi, you should have done it there. You should have woken up there. You should discuss, have this discussion within yourselves. Mujiulize, is this wrong or is this right? Yeah, ndio isifike hapo. Ah, wasichana, you can have a baby girl. You utazaa msichana. Atafika 15 years. Atafanyiwa unyama. Hiyo kunyamaza unanyamaza, watu watanyamaza wakati utahitaji usaidizi. People will keep quiet at you. People will look you, watakupea umugongo because hivyo ndio amezoea. You never know about tomorrow. Huyo mtoto anaweza kuwa sister yako, is just wrong even if hautazaa mtoto msichana ama nini ama nini. It's just human that we support each other as human beings. Ndugetikire mundu eko kindu ta kiu. Whatever I saw that girl happen is too much. Honestly, there is no justification of keeping quiet. Hata kama kesi ni gani, inafaa mkesingi kama mnajua kabisa ukweli itatokea, lakini pahali justice inakuwa subdued.
Okay, Githaiga, let me give you the update of the case. Let me give you the update of the case. The matter went to another court, akaenda akatishia huyo judge. The judge had to transfer the case to Meru. The guy has been arrested. He is in remand. He is awaiting to be taken to court again. Na amenyimwa cash bail na amenyimwa bond. Makofi kwa hiyo. Amenyimwa bond na amenyimwa cash.
Huyo mwenye anachomana,
Yes, ako ndani as we speak.
uko sure? Nice. Nice.
100%.
Anafaa action should be taken. Thank you.
100%.
Thank you. Thank you. Thank you.
100%.
Thank you. Asante sana.
Okay, now
Na afugwe makede, ifuganishwe hivi na kausi, ifugwe na kausi hivi. Mtu anataka unashoma msichana wenyewe ati hutawahi pendwa na mwingine, ikatwe tu. Anyway, tuendelee. Lakini mlifanya kazi ya maana and you see mlilala ndani but it bared fruits.
on our case,
Some people waliona kuna mahali kunaenda vibaya.
of course.
It bared fruits, do not regret.
Okay, kwa kesi yetu tulishtakiwa kwa kesi ya kusema tutachoma nyumba yake na pia kuhusu tulishtakiwa for unlawful what? Unlawful gathering. Tukaambiwa tukuwa na barua, but the good thing, Githaiga, is that we had wrote a letter before, so it was just the police station which never received. So we produced that letter in court through our lawyer Lemayan, and the other two accounts that walikuwa wameshtaki nazo, Koti ikafutilia mbali, ikasema they are null and void and we were free. Tukapatiwa fine kwa sababu ya hiyo maandamano peke yake ya kufunga barabara, tukakubali, tulifunga, tukaambiwa kila mtu 3000. Mike Sonko and Babu Owino walilipa 50,000 and 20,000 each, and then the Kenyans wakatupatia the rest of the money. We were taken to a five-star hotel, we were treated nicely, na tulitoka na tukasafiri salama, na Wakenya tunawashukuru, na saa hii tuko sawa
Thank you. Wow, thank you.
sawa, saa hii tuko sawa na bado tunaenda again now.
So sasa Kianjai haturudi kama hiyo ng'ombe imeshikwa.
Kianjai lazima tuna Kianjai huyu jamaa ameshikwa, lakini every hearing tutakuwa Meru, tujue nini inaendelea kotini.
Yes, oh, follow up. Follow up is very important.
Hii kitu itafanywa kwa uwazi.
Yeah. Useme tutarudi kushoma nyumba tena uwekwe tena ndani.
Yes. Again, Githaiga, talk about Sami Kioko. Sami Kioko, the Machakos County government.
Sami Kioko, that one should be raised. Yes. Gavana Machakos.
Sami Kioko, the governor, Machakos County government, and the director of procurement, and the person that anafanya hizi vitu zote za proxy. You should pay 19 million for Sami Kioko. Sami Kioko amefunga duka yake kwa sababu hamumlipi.
Ni 19 million.
Amefunga. I'm telling you, Sami Kioko has closed his shop because of funds. He even wants to sell his car because he wants to make sure that he clears loans. And it is Machakos County government that is oppressing the poor.
Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti, Wavinya Ndeti abiwe. Wavinya Ndeti. Na imagine huyo niliona mamake ni mgonjwa. Wavinya Ndeti, jamani, lipa Sami Kioko. Wafinya, Wafinya, wacha kufinya, wacha kufinya watu wako. Hauwezi finya vijana wa Machakos. Hamwezi kuwa mnatuambia mko na vijana na mnatunyanyasa, na mimi nataka baka niongeleshe sana kwaga wa Wiper. Man Stephen Kalonzo Musyoka, unataka vijana wa kusupport president, lazima ukuwe responsible ya kutuonyesha hii watu yote iko chini yako hawatakuwa corrupt. We cannot have a person ako hapo kimerea ambaye haamini na the movement. Kama movement inasema no corruption na unataka Kalonzo, unataka wasupport wewe vijana, lazima ukuwe mstari ya kwanza ya kuitishia Sami Kioko pesa. Unafaa. Niliona juzi Wavinya Ndeti unapatiana maufa huko na mavitu mingi, empowerment.
I want to call up Githaiga.
Empower young people after you have paid their debts.
Yes, Githaiga.
Usitupatie hurubaro na uko na deni ya mtu. Tafadhali kwanza lipeni deni ya huyo kijana kabla ukuje uambie vijana niko na nyinyi. If you give a young man contract, it is only fair that you pay them. It is only fair that you pay them. You have been given contracts before, you have done contracts. Even wewe kama Wavinya na nyinyi mnajua venye ma contract nedaga na mlilipwa. Wacheni kufinyilia huyo kijana. Nonsense. Ehe.
Okay. Haya, now Githaiga, I want to call out the whole of Machakos County government because for one, vijana wamekosa kazi lakini wameweka nepotism kwa ofisi. Wavinya Ndeti, unajua umeajiri watu wa familia yako yote, they are around you and they are surviving through the Machakos County tax. Then people are suffering in Machakos because of your family. Your own child ndiye ana run ofisi ya governor. It is not you running the office. It is your own child running the office of the governor. Ni yeye ndiye anajua mtu wa kupatia tenda, ni yeye ndiye anajua mtu wa kunyima tenda, ni yeye ndiye anajua vijana wa kuajiri, ni yeye ndiye anajua vijana wa kutokuajiriwa. In fact, it is only your son that is heading everything. And even the money that ulikuwa umepeleka UK, ukakuwa transferred back to Kenya, mlikuja mkatoa and 15% mkarudishiwa. The money belong to people of Machakos County government, and it needs to be called out. The county government of Machakos, and not only Machakos County government, but also county government of Kajiado.
Ulijulia wapi hizo zote? Ulijulia wapi hizo zote?
No, wewe nimekuambia na nakuambia kitu ambaye
Ehe, endelea, endelea. Endelea.
I am telling you, lazima county government ishughulikie Machakos people. Sawa, lazima ishughulikie watu wa Machakos. Wavinya Ndeti should know that she was elected by the people.
Ehe.
She should be serving the people, not the family.
Lakini kabla ashughulikie watu ya Machakos, kwanza ashughulikie Kioko, ndio tukue focused kwanza.
Kwanza ashughulikie Kioko, alafu watu wa Machakos wajipiganie.
Ashughulikie Sami Kioko. Right now, ngoja nikuulize Githaiga.
Wewe utapigania watu wa Machakos, upiganie watu wa Meru, upiganie watu wa Machakos waamuke wajipiganie.
Githaiga, I have seen a video, I have seen a video of
Kioi, you cannot, usiwabebe kwa mgongo.
sawa. Nimesema hivyo because nimesema
Pigania Kioko, Kioko alipwe kwanza, huyo ndio ameitisha usaidizi.
haya,
Watu wa Machakos wakisikia wameshoka wajipiganie, si hao ndio walimchagua?
sawa. Sikiza. Nimeona
Ehe. Hiyo pesa ni mingi.
haya, nimeona video ya Sami Kioko.
Eh?
Nimeona Sami Kioko amepost video, amesema he is about to give up na he is even on the process of selling his car. Asubuhi jana the Machakos director of procurement is making a statement that ati anatoa reason za kutokulipa hiyo pesa na hakuna reason yote because mlisema Sami Kioko hana barua, na barua Sami Kioko ameitoa online, ametupatia barua, ametuonesha hiyo barua which has been confirmed by the Machakos County.
Lakini kama mtu alitoa tu akafanya tu bidii, kwani mtu anaweza itisha 19 million kama ako jaba? Kwani kama hakuna kitu kama hiyo, kwani ni wasimu?
Haizi kuwa jambo.
Kwani mimi naweza amuka niende nikaitishe Gavana Sakaja 50 million? Kwani naweza kuwa wasimu? Unajua mnatubeba kama gumboot ama gunia za makaa. It is very wrong. It is just very wrong. People, these old old people manipulate. Ah, magasia. Ha, magasia. Stop my hiyo chana hii manipulation. Please, Kenya si yenyu peke yenyu. Ni yetu sisi wote tafadhali. Lipo huyo mtu mamake ni mgonjwa, wako akiwa mgonjwa unapeleka India, ndio maana mnakufia na huko. Nikio mrakwa mnakuja kama kago. You know some things. Ule Mungu anaishi huko juu. Yeye hajui wewe ni governor, wewe ni minister. Muna washana nyinyi. Washa niache kuongea sana. Itisha tu mashida zako. Itisha madeni zako Kioi. Washa nisiongee vibaya hapa.
Haya, now on this live stream we are declaring that we stand with Sami Kioko.
Ah, pole, pole, acha ni
Sami Kioko, we just need the date. Tunajua mama yako ni mgonjwa, pole sana kwa hilo. Pelekeni Sami Kioko hii message. Tunataka date peke yake ya kuoccupy White House Machakos County.
We should join him akienda kuitisha watu wote kwanza, watu huko Machakos.
Hapo ndio tunaelekea. Hivyo tu
Watu watoke tuende tukamuitishie tonduli ule. Unajua pia ni vibaya kama yenyewe mtu ako na pesa yako hiyo yote, mama yako ni mgonjwa surely. You need that money. Please mlipe tu. Tafadhali tu. Pay that young man. If you know for sure, for sure you owe that man, pay him. Uko wasimu. Wewe utaamuka wende ukaitisha gavana Kiunjuri ni gavana kana ndo. Utaamuka wende ukaitisha tu gavana Orengo pesa. Utaamuka wende ukaitishe Kahiga, wende ukakae hapa nataka milioni 20 zangu. Surely. Surely. Wavinya Ndeti washa kukandamiza vijana. These are the things that are making young people wa give up. Hebu niambie kama kuna kijana mwingine ataitikia kufanya kazi na kaunti ya Machakos kama mnanyang'anya mwingine 19 milioni yote. Niambie. Ah, si vizuri. Si vizuri. Si vizuri. Si vizuri hata kidogo, si vizuri. Lipeni huyo kijana atengeneze mama yake asikie hata nafuu. Ah, it's so wrong. It's not nice. You have sacrificed.
now wacha niwaambie now, from now on kuna madam mwingine ambaye ni close friend wa Wavinya Ndeti, na kweli birds of the same feathers flock together, birds of the same.
Ingine tena. Ehe.
Hata huyu Kasolo anasuffer because of the friend to Wavinya Ndeti, na alimkopesha 200K alafu anamshtaki, anashtaki tena Kasolo. Yani so unikopesha alafu tena unishtaki, yani kushtaki, unikopesha alafu Wavinya Ndeti, wewe na marafiki zako.
Sasa ni nani huyo? Situambie ni nani. Kasoro alistakiwa na nani ama nini? Unasema sielewi, nasikia Kasoro, ehe. Hebu tuambie.
Anaitwa madam, anaitwa guys, anaitwa Floward, anaitwa, wacha itaandikwa hapa chini nisome. Na watu wanajua hiyo kesi ya hiyo iko too close na hiyo and but tusihamie hapo kwa Kasolo kwanza.
Ehe.
And tuko hapa kwa nani? Tuko hapa kwa Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti, we are coming. Kwanza kuanzia sahii account zako zote tuna occupy, alafu sasa ndio tukuje sasa physically. Lazima huyo kijana hatakufa na depression Githaiga. Anaitwa Favored Mbeke.
Na pia sisi tutauliza wale watu wako karibu huko juu waongee.
Favored Mbeke rafiki wa.
Watu waongee, Wavinya alipe hiyo pesa.
Kama he owes Kioko, Kioko mamake ni mgonjwa, jamani, it is only fair. It is only fair mulipe hiyo pesa. Thank you. Nani huyo amenitumia lao? Thank you, Sarah. It is only fair. Jameni, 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 alipe hiyo pesa. It is only fair. Na kama sio hivyo atembelewe, hata si kutembelewa. I think ule ni mama ako na heshima zake. Wafinya. Wacha kuharibu watu akili wewe. Lipa pesa.
We are being corrected here that it is the sister. We are being corrected here that it is the sister. And no matter what, if the sister or the mother, it is a kin.
Sister yake sio mom. Oh. It is still fair. It is still fair alipwe.
Sawa.
Yeah. Yeah. Sawa, sawa. Thank you for that.
Alipwe.
But it is still fair alipwe.
Hawezi kupatia kija. Yani Githaiga, we are growing up in a, yani we are growing up in a country whereby a youth cannot have 1 million in account. Lazima akwe aulizwe accountability. For what reasons? Yani sahi because Sami Kioko ni young cannot afford 19 million, right? Pesa ya 2 years. No, Githaiga, this one should be taken seriously. This one should be taken seriously.
Yes, it should.
And it should not be, we should not relent on this.
Yes, it should. Lakini sasa pia hawa waanze akina Kasoro wako wapi wanampigia kelele? Ama wamenyamaza hivyo tena Kioi tena ushukuane tena hapa barabara Kioi pia. Unajua pia Kioi nataka kuongeresha. Kioi.
Hapana, tunataka wao wenyewe Githaiga sahi.
Washa watu invite. Wacha watu invite. Usiamuke wewe ati unapiga nini yako.
Wacha wa, yes.
Unatoa kodu kahe ona ngiri magana me.
Yeah.
Washa wa kuinvite wao wenyewe watuambie ladies and gentlemen, haya duta thank you.
Yes.
Watuambie ladies and gentlemen, siku fulani tunapeleka Kioko hapo. Tosha. That's all we need. We need to be given a go ahead. We will come. That
We will come. Yeah, that's what I'm saying, Githaiga. This is my last statement. We need sahi mimi Peter Kioi, I will not wake up to go kwa barabara kama wazimu. Kama wewe unatuhitaji, kwanza wewe anzisha. Start from your own.
Yeah, akwe mbele.
Nyinyi wenyewe. Ni kama vile watu wanasema oh,
Yeye ndiye andike barua. Waandike barua hao eh. Si wanapagaga twende huko.
alafu Githaiga, I have a last suggestion. Eh? I have a last suggestion. Ni mzuri live ikiwa productive vizuri leo. I saw your video. I always listen to your videos. I saw your video commenting on issue kuhusu sisi kwenda kutembelea mtu alafu tunapata casualties. Now, ningeomba ninge propose hivi. Kama tunaenda kwa mtu, kwa mfano kwa kina Benja, before the night prior the day tunaenda, tukutaneni live moja, kila mtu atoe hiyo 200 mbili, utakuwa umefanya kama entrance. Ndio tukifika huko tusianze kulaumu sa
Tuendage na milioni 1 kama mtu ameshika ama mbili.
at least amepata 1 million ama 2 million itamsaidia kuliko tukienda huko inakaa road trip, inakuwa tunaenda tunafurahia huko, tunaacha tufanye harambee then tuende.
Tufanye harambee kwanza alafu tupeleke sasa siku 2 ama 3 before. We do harambee siku 3 alafu twende.
Yes, alafu tuende. Yes, that one can be very good because tunaweza tunakuwa yes, that one should be very done and ifanywe in a way that itakuwa accountability inaonesha.
Ndio tunaenda tupeleka hiyo pesa.
Ndio maanake tukitoka kwa huyo mtu, huyo mtu akuwa amesaidika, si kurudirudi tena. The reason I'm saying this is because in the recent past tumeshuhudia back and forth ya mambo ya Mama Gift na nini, but I will tell you guys that if you feel that you are offended by any of us, the two of us, Githaiga Chai and Peter Kioi, we will not stop telling you the truth. So let us go.
I will not apologize. Ndani tu nataka ku apologize on my behalf. Nilikuwa natafuta maneno za kukutukana.
And I'm not.
Hey.
So we are going to make that one happen at least so that if tukitoka kwa mtu tunaenda kwa mwingine, tukienda kwa sisi kwa sisi kama Wakenya. Lakini kwa lingine lolote guys, kama nimeongea vibaya, ninaomba kuambia sikieni vibaya na mkanyambe na huko mbweha.
Mtu akakunya kakunya akakunya na huko. Sasa si masaa tuna apologize na hatukufanya makosa. Nilidhani Kioi anataka ku apologize. Nilikuwa hapa nimesema si apologize tena. Ningemuonyesha. But anyway, ame suggest vizuri sana, especially in the effort of raising money. I think na ujue please, watu wanakujanga hapa akina Ankush mukini house ni haka kadogo nasikia mpaka joto. Please, it's only me, maoni yangu, si maoni ya TikTokers. Please don't misquote me. Ati mimi nikisema kitu mtu anasema Githaiga alisema. Please, TikTok has millions of followers, millions of subscribers. I don't speak for them. I don't speak for anybody. Anybody. I don't speak for anybody. Please. But pia mimi niko na haki ya kutoa maoni kama wengine.
Kila mtu ako na haki ya kutoa maoni. Sasa mimi maoni yangu nimeona ni mzuri na naungana akili na Kioi. I think in the effort of raising money. Mara ya mwisho siku ya kwenda hiyo road trip inakuanga excitement, watu ni walevi, watu hawezi ambia watu wasikunywe. Hao watu ni watu wazima. Ndungimera mutikanywe, ndungimera ki. Wewe nani anaweza kuambia usikunywe? Anakununulia? Hakununuli. Kwa hivyo of course atakunywa tu. So watu watoage pesa before, si ndio? Tuchange before, tujue tuko na 3 million, tuko na 2 million, tunapeleka kwa Mama Benja 2 million. So hiyo siku tuchukuane sisi wote tuende, we have our day. Wenye wanachanga huko wachange huko, to add on the 2 million tupeane huko. That is how I think Kioi is suggesting, and I think that is nice. I never thought of that, okay? Ah, watu wote wa Githaiga, I need your help. I cannot help all of you. I don't even have means of helping. I'm just, mimi ni huyu. Mi hakuna kama ni mambo ya ukimwi. Kama si ukimwi don't. Kama si ukimwi please. I cannot help you. I'm sorry. Yangu ni hii doge. Kama shida sio hii. Kama si shida sio hii. Sasa kila mtu comment I need your help. Hata unaweza tuma DCI wanakuja kuangalia nani huyu anashoshea watu. Wewe unaandika I need your help. Wanadhani mimi ni mtu wa maana. Eh? Mnatishikanisha mpaka na wakubwa. Wanadhani mimi ni mtu wa maana. You know. Wanadhani ni mtu wa maana. Can you imagine nikipigiwa simu na Babu Owino? Babu, hi Githaiga Samuel, yes. And my name is Babu Owino. I am the member of County Assembly. Eh? Member of Parliament, Embakasi. Kwanza niita bro. Eh? MP wa Embakasi. Kwanza Babu Owino eh. Ehe. Nataka nikutume huko kwa Mama Gift. Na kutuma nimekutumia kakitu utaangalia. Simu inapata 70,000 70 70 ngiri 70. You know MP anakutumia 70. Na hĩndĩ ĩyo rĩ niko Odeon, nenda koja, nenda tea room kutafuta basi, ni kutafuta matatu, ni ndiarĩ na kĩndũ gĩa gũthiĩ. Sikuwa na means. Chris alinichukua Murang'a kitu saa 6:30 pale Keno. Nilikuwaga nimezunguka, nilizunguka the whole time. Priscilla akaniokoa, nikatoka tauni, nikatoka huko nikakuja tena tukakwama sijui bypass tena tukatoka bypass tukapanda basi, tukaenda tena tukakaa Witeithie karibu 2 hours, sijui basi ingine ikagonga watu, wengine wakashuka, wengine wakapanda, tukakaa hapo, basi imejaa. Nilikuwa napanda gari ya Chris 12:30. Okay? Ndiarĩ na kĩndũ. Can you imagine MP anakupigia simu? Please. Msiniambiage hapa I won't help, I won't help. Don't ask too much until they are thinking that this one is a messiah. I am not. Niulizeni Githaiga, ARV unakunywa saa ngapi? Githaiga ukipata ifo na unadungwa shindano wapi uguo? Eh? Lakini hii mashida mingi mingi, we siwezi. So turudi kwa Mama Gift. Hata hakuna haja ya kurudi kwa Mama Gift. Unarudi kufanya nini? Kwani pesa, kwani kwa nini kuna M-Pesa? You know, the idea of visiting somebody is to go and show them love. That is why hatuchangi online na kutumia mtu online. Hapana, kitambo akina Budohi tumewachangia ma 2 million, ma 3 million. Please, that is not what we are doing. Kuvisit mtu ni kumuonyesha love. Haya, anahitaji msaada wa pesa. We can do that online. Watu wasipo hiyo, Kei anasema back and forth ikiisha, watu wamalize back and forth, people wa sit down, wakae chini, tuchukue paybill ndio hii, tukae nayo siku mbili ama siku tatu. We have done wonders, watu wakishirikiana TikTok. Watu wakishirikiana, tuna have live, watu weka hapo watu 3,000, tunachanga. Sasa hapa tunakuwaga hapa hata tukiwa watu 600,000 na tunachanga usiku mzima, tunachanga half a million. Si ni kweli? Si tunachanganga half a million hapa usiku moja, na tukishikana sisi wote, watu wote washikane. Watu wote wakishikana. It's not a must. By the way, unajua the victim here is Mama Gift and Gift, Baby Gift. Hii back and forth. Yeye alifanya, wewe ulifanya. Nyenye nyenye, nyenye nyenye. Mimi ni mkubwa, mimi ni mdogo. Nonsense. The victim, and the reason why mimi sijaongea hiyo story is only because the victim is Baby Gift. Only that is only the reason. Otherwise, kama sisi wote tunasimama na Baby Gift, come together, watu washikane, have 2 days dedicated ya kwamba tunachanga leo na kesho, na kenye tunachanga ni top up ya kenye tuko nayo, tuongezee Baby Gift. Tunaweza enda hivyo guys, we have done wonders in this platform.
When people come together. But when people fight each other, and there are people who wanted us to fight each other, and they really invested in that. Na hiyo ndio mimi nakanyagaga. Na mimi usuri yangu mimi ni kama muua nyoka. Mimi naonaga nyoka ikiingia. I am very very careful. You may not approve everything I do, but mimi I know how to spot a snake. Na najua kuikanyaga. Hakuna fenye watu wameshirikiana hii miaka yote and people are not at hawana shida nayo. Kuna watu wako na shida nayo, very big problems. There are people who have very big problems that TikTokers can unite and mobilize each other and help somebody. There are people with very big problems with it. So if you, na watu wakitaka kukuja wanakuja na tamtam. Tamtam, tamtam, tamtam. Unakumbuka ile Uhuru alikuwa anasema mdomo tamtam, mdomo tamtam, tamtam hivi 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 ka. By the time mnakuja kujua watu walisambaratika kitambo. But let me tell you, the way people have been united in TikTok since 1965. Kalienda sijui kaliendaga wapi. Mwingine alienda. Kila mtu they scatter. You know why scattering? Because people came in. People came in, took advantage of it and divided the entire thing. Please. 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 Sengine mnaisona tukiwa wazimu, lakini we are not very mad. Nituroraga. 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 Hapo. Anyway, that's good. Morara. Yule Morara alienda na huko, mwingine akaenda na huko, mwingine akaenda wapi, mwingine akakuwa nini. Hivyo ndio iliendaga. Please. We. And I know, and that is why unaona walikuwa wanalipa bloggers wakuja wakanyage Githaiga. Because Githaiga hata akiingia live, aongee, apashe sisi itatu affect. That is it. Na mimi sikuingia. They really tried to avoid nisiingie. Na mimi hata sikuingia, hata nikakaa bila kuingia TikTok for a whole week because I did not want us to fight. I did not want us to fight. I wanted us to keep quiet. I wanted us to nyamaza. Ule mtoto asifeel offended, asaidike, and I still think we can help Baby Gift. If watu wanaweza, because I don't understand, if you have a problem with Githaiga, does it mean you cannot help somebody in need because you have a problem with Githaiga? Does it? Does it? Does it mean that you cannot help somebody because you have a problem with Githaiga? Githaiga ni Githaiga, my dear. Leave Githaiga alone. You do your thing. Let Githaiga do his thing. Everybody has a right. Fanya yako. Wacha kupea Githaiga excuse. Don't use me as an excuse. I'm just a nobody. Anatoa maoni tu. A nobody. Sitaki nitoke. Unajua niko na makasiriko mingi. Sitaki nitoke because I know somebody went to a position of paying some people ati wakuja wanicharazi. Ati amewalipa. Hadi marafiki zangu. Sonoka. Na ukenda gutagia arĩa angĩ getha ukururanie na andũ hau. Nĩngamakora, nĩngamakora. Saizi tu ni venye ni huyo mtoto, ndio maana sitaki maneno mingi. Hai. Kerubo. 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 Hey, nimepandisha Kerubo. Moderator unaweza nisaidia? Sara Kerubo.
Hey, Githaiga mambo.
Poa sana mambo.
Poa sana. Mi si unanijua Githaiga.
Ihi. Eh?
Si unanijuanga Githaiga. Nilikuwa ninaomba.
Fungua kamera na kujua gaji.
Okay, ni ndio hizi.
Hizi ziko na braids, unavaa ni 1800. Hizi ni wale wenye hawapendi kuenda salon, zinawasaidia sana. Ndio hizo na kalsi zake ni 1800. Na niko na hizi hapa, hii ni headband inaenda for 2000. Acha niwavalie niwaonyeshe. Ni 2000. Hadi niko na za kofia za hii nywele, acha nivae.
Haki wasichana wanakuwaga na vitu fani. Mko na kofia iko na nywele? Aya.
Githaiga hakuna job, lazima ujitengenezee job. Sasa utadu.
Ni sawa hapo hapo, mimi napenda mahasra, napenda hiyo kabisa.
Unaona kama hii.
Ngoja Neema, Neema, ngoja kidogo. Neema, hai. Neema. Neema.
Hello.
What's up? What's up sasa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.